Nyinyi wadada, usitumiwe, tumiwe. Ni akili yako inashikagwa, unaambiwa I love you mara 10. By the time unaelewa hiyo maneno ni kama inakuchukua miaka 5, unajikuta umepitishwa, unatoleshwa mimba, unafanyishwa nini, na huyu mtu hana haja na wewe, anakuwestia life akijua sina haja na wewe. Hata akwambia ni mgonjwa, hata hawezi taka kukwambia, yeye anajua I'm wasting your life, tukimalizana wewe enda zako, nienda zangu, nichukue mwingine nianzane na yeye. Don't let anyone waste your life. Umenisikia? Na usiwahi danganywa bwana ya wenyewe. I'm sorry, na nisema ukisikia ni kama niko direct sana, si mimi. Si mimi, ni Roho wa Mungu anakuongelesha. No one can love his wife and love you. Forget it. They can love their wives and use you. Simple. But they can't love their wives and love you. Hauwezi penda bibi yako na upende mwanamke mwingine. Ni upende bibi yako na utumie mwanamke mwingine. That's how it goes. Umwestie life, alafu maisha ikikuchapa magoti inagongana, unahitaji kufungwa diaper na kunyweshwa uji, unarudi kwa nani? Yeah. Unarudi kwa bibi. Sasa usitumiwe kama rag. We. Kwanza sasa wengine wale wanajua wako kwa hiyo mtego wanajifanya pastor niko na usingizi. Hauna usingizi. Amuka. Wake up. Someone is wasting your life. Don't let anyone waste your life. It will never come back to you.